Of these 339 replacement houses and their ancillary structures, 43 were handed over to 30 camps affected by the early land acquisition for the main camps and pipe yards in 2022 in Misenyi, Muleba, Bukombe and Nzega and Singida districts.
Katika nyumba hizo 293, nyumba 43 zimetolewa kwa wananchi ambao maeneo yao yalichukuliwa kwa ajili ya shughuli za awali za ujenzi, ujenzi wa kambi pamoja na vituo vingine kwa ajili ya mradi wa bomba la mafuta. Nyumba nyingine 296 zilizobaki zilikabidhiwa kwa wananchi ambao maeneo yao yalichukuliwa kwa ajili ya kupitisha bomba hilo ambalo litapita kilomita 1143 kwenye mikoa minane.
And then the remaining 296 houses were for households affected by the pipeline route land acquisition, covering 1,143 kilometers across 8 regions.
Mkoa wa Tanga kulikuwa na nyumba 43 ambazo kwanza tulitoa ahadi ya kuzijenga, lakini tumezijenga na leo tumekamilisha ahadi yetu kwa wananchi na kwa mradi kwa kukabidhi nyumba hii ambayo ni nyumba ya mwisho kwa utekelezaji wa mradi mzima kwa nchi nzima.
Kwa mpaka leo tayari tumefanikiwa kulipa fidia kwa wananchi 9822 kati ya hao niliowataja, sawa na asilimia 99.2. Kwa hiyo zoezi limefanikiwa kwa asilimia kubwa, na serikali imeendelea kushirikiana na kampuni ya mradi ili kuhakikisha sheria zile za utoaji wa ardhi zinafuatwa. Lakini mbali na hayo, mradi pia ulikuwa unafuata sheria zile za kimataifa kutokana na nature ya mradi wenyewe.
Nilikuwa mbishi kwa kweli. Kaambia sitaki nyumba, mimi nataka hela yangu. Atasema tulieni bwana. Ngoja tukuonyeshe nyumba za tunazojenga sisi. Namshukuru pia mwenyekiti wangu wa kijiji. Alinipa hamasa nzuri tu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.